Karibu tena Sauti Yako Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Ni mimi ndugu yako Abdurazak Maduga. Leo pia niko na wageni wangu watatu, wao watajitambulisha wenyewe na maeneo wanayotokea. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Nianze na kaka.
Naam.
Sijui mwenzetu aitwa nani na watokea wapi?
Okay. Kwa majina anaitwa Ahmadi Isa Gilagiza, natokea Riverside, mtaa wa Mwembe Songo, wilaya ya Morogoro mjini.
Ndio. Okay, unajishughulisha na nini kule?
Aisee, mimi najishughulisha na mimi ni dereva.
Okay.
Dereva.
Sawa sawa. Nashukuru. Karibu sana bwana Hamadi Isa Gilagiza.
Shukrani sana, shukrani sana.
Kaka,
Asante. Mimi kwa majina natambulika kama Frenki Shengo, natokea kata ya Uwanja wa Taifa hapo Morogoro mjini.
karibu sana. Na pale zaidi uko kwenye eneo gani haswa kwa maana ya shughuli zako?
Asante sana. Mi shughuli zangu ni mkulima, lakini pia naipenda siasa.
Na kwenye siasa una nafasi pia.
Kwenye siasa ni nafasi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Morogoro mjini.
Karibu sana.
Asante.
Kaka kule?
Mimi naitwa Ulise Rashidi, natokea Morogoro manispaa hapa.
Ndio. Ndio kaka.
Na shughuli zangu zaidi ni mkulima pia, lakini pia ni mwanasiasa.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Leo nadhani tumebahatika kupata wanasiasa. Tunaye mwanasiasa kijana lakini na mwingine ni kijana, naamini pia ni nguli kwenye mawanda haya ya kisiasa. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Leo mada yetu kuu ni hatari za uzembe katika kupiga kura. Na kwa muktasari tu nasema madhara ya watu wachache kujitokeza kupiga kura na kutoshiriki siasa. Tutajua madhara yake ni nini, nadhani kutoka kwenu nyewe ni wazoefu zaidi. Atatuambia, na kakaangu hapa ni mzoefu wa mtaa, kwa atatuambia mtaani kule hali inakuwaje mambo yanapokuwa namna hiyo. Kwa kuanza tu, uzembe wa kupiga kura ni nini? Mtu anaposema huyu ni mzembe kupiga kura ni nini na nini husababisha uzembe huo? Nianze na kakaangu Shengoma.
Uzembe wa mtu kutopiga kura ni ile hali ya kupuuza, ya kupuuzia.
Ndio.
Na kupuuzia ni kule kuona kwamba hata nisipopiga kura, yani ajui faida na athara za kutopiga kura. Na yote husababishwa na minongono au sauti au maneno anayokutana nayo aidha vijiweni, kazini kwake, au hata kwa taarifa mbalimbali anazokuwa anazipokea. Kwa sababu namna ambavyo watu tulivyoumbwa, tumeumbwa kitofauti.
Yes, sure.
Kuna mtu mwingine unaweza ukamuona ni mshauri mzuri kwako, lakini kumbe ushauri anayekuja kukushauri ni kwa ajili ya jambo lake ambalo amelificha ili lipite.
Ndio.
Anaweza akaja kwako, personal interest, anaweza kuja kwako akakwambia, bwana ujue bwana sasa hivi tunaenda kupiga kura, kwa mfano tunaenda kupiga kura mwezi wa 10.
Wanasema personal interest.
Lakini akakwambia hakuna umuhimu wa kupiga kura kwa sababu hata usipochagua haina maana, lakini pili kwamba ukichagua bado mawazo yako hayasikiki. Sasa kwa sababu na wewe unakuwa una uelewa mdogo aidha katika upiga kura au kwa namna ambavyo umemshiba yule mtu, unahisi anachokushauri ni chema, kumbe yeye kwenye mgongo wake kuna kitu alichokibeba ambacho kile kitu kinaweza kaa kinampa faida yeye, wewe usiposhiriki kupiga kura.
Ndio.
Wengine wanaokuwa wanakushauri hivyo, yeye angalie madhara utakao kuja kuyapata. Yeye anachokiangalia ni cha kwake kimeenda kwa wakati huo.
Okay.
Haijalishi bado mnakuja kupata viongozi wabovu, utakuwa unanungunika, haijalishi.
Au wazuri.
Haijalishi labda unaweza kupata kiongozi ambaye atakuwa ukienda kumtafuta umpati. Yeye haijalishi, lakini cha kwake wewe usipoenda kupiga kura, yeye kuna faida ameipata. Sasa lazima pia kwa Swahili tuna msemo wetu tunasema akili za kuambiwa unachanganya na za kwako.
Naza kwako, okay.
Sasa ukichanganya za kwako ndo hapo unajua kabisa huyu anashauri sipige kura. Wakati kupiga kura ni haki yangu, kwa nini sipige? Kwa hiyo unamkubalia kwa wakati huo, au ikiwezekana wewe muelimishe, mwambie hapana, kupiga kura kuna umuhimu. Kwa hiyo siwezi kufanya uzembe huo.
Asikufanye kuwa mzembe.
Ndio.
Sawa sawa. Kaka Ulise, unadhani nini husababisha hiyo hali?
Na mimi nadhani kwanza kuna kitu ambacho kinaitwa elimu.
Ndio.
Kwa muktadha wa nchi yetu, tuna kabla tunapoenda kwenye wakati kama huo wa uchaguzi, kuna kitu kinachoitwa elimu ya mpiga kura.
Ndio. Kura.
Kwa hiyo mimi nadhani elimu ndio kitu ambacho kinamfanya mtu aidha azalau ama apuuze kwenda kupiga kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tunahitajika sisi ambao tayari tuna elimu hii ya chaguzi, yani ya upigaji wa kura, kwamba tuwape elimu hao wenzetu ambao wanakosa elimu kwa namna moja au nyingine, ama wanaona Kufanya siasa ni dhambi, ama wanaona kufanya siasa ni chukizo la moyo, au kwa mtu mwingine anaweza
Ya mpiga kura. Mm. Mm.
asichague kwa sababu tu anaona labda nikimchagua huyu fulani atakuwa anapata, mimi sina cha kupata wala sina kile cha kukosa.
Tako. Mm. Sawa sawa.
By the way, kwa sababu mtu anatakiwa aambiwe kwamba kumchagua, kwenda kwenye uchaguzi, kwenda kuchagua ni kushiriki katika harakati za maendeleo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu yule kiongozi unaomchagua pale akienda kufanya maendeleo, na wewe unajiproud kwamba yes, nilimpa kura yangu huyu.
Mm. Mm. Mm.
Na ni sehemu yoyote ambayo yenye uchaguzi, yenye mtu mgombea anapopata kura nyingi, inampa chachu yeye ya kufanya mambo ambayo ya maendeleo eneo lile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani tunahitajika sana kupeana elimu. Kupeana elimu kwa namna moja au nyingine, tusibezane.
Sawa sawa. Mm.
Tupeane elimu, na hata huyu anayosema mimi sichagui, mimi sishiriki uchaguzi, anatakiwa apewe elimu kwa nini anashiriki uchaguzi.
Mm. Sawa sawa. Uchaguzi. Sawa sawa. Manake tumesikia kwa kakaangu Shengoma kwamba tusisikilize sababu binafsi za watu ambao wao wana faida nazo wao wenyewe na si faida za taifa, lakini kaka Olise pia ametuongezea kwa kutuambia kwamba muhimu kwenda kupiga kura kwa sababu tunakwenda kutengeneza maendeleo yetu sisi wenyewe, na kiongozi anatakiwa aone watu wengi wamemchagua, manake ile itakuwa ni sehemu ya kumsukuma yeye kwenda kutufuatilia kwenye maendeleo yetu. Hali ya mtaani ikoje kaka Hamadi kwenye eneo hili la uzembe wa kupiga kura na visababishi?
Naam.
Kule mtaani unadhani nini husababisha hiyo hali? Wewe ni dereva, manake unaishi Mgundini pale, unakaa na watu vijiweni.
Ndio. Ndio.
Unadhani kwa nini inakuwa hii hali inatokea?
Nadhani ndugu mtangazaji, ili swala lina shabiana sana na sitoenda mbali sana na kaka Olise kama alivyosema.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Nahisi mtaani sisi tukiwa kama vijana, ile elimu ya upigaji wa kura au ya kuhusiana na masuala ya siasa tunakuwa hatuipati.
Ndio. Mm. Okay.
Na hasa ni pale vijana tunapoamua kujitenga, tunakaa mbali na siasa.
Mm. Mm.
Ila baadaye tunapokaa mbali na siasa, kinachokuja kutokea baada ya uchaguzi ni sisi tena wenyewe kulalamika kwamba kiongozi ni hivi, kiongozi ni hivi.
Mm. Okay.
Lakini ukirudi nyuma ni madhara ya sisi wenyewe kutokwenda kumchagua kiongozi bora. Na hisi hiyo ndiyo sababu ya kutokwenda kupiga kura.
Mm. Okay, kwa maana tunadharau, tunadhani kwamba muda ule wa kupoteza tena kwenda kupanga mstari, kwenda kuchagua, tunapoteza muda wetu na mambo yanakuwa hayaendi.
Tunadharau mstari na nini kwamba tutakuwa tunapoteza mambo yetu, tunaenda kwenye ndio
Ni vyema ule muda tukautumia kwenye utafutaji zaidi, lakini matokeo yake tunapata kiongozi tusiyemtaka wala tusiyemtarajia.
tusiyemtaka. Baadaye ndo mambo yanaendelea kuwa kama hivyo kwamba
Kwa hiyo kuna madhara makubwa kwenye uzembe, lakini na visababishi vingi vinakuwa ni kukosa elimu, lakini pia kuona tulipokuwepo pale kile kitu hakina maana.
kukosa elimu kabisa, yani kudharau.
Lakini pia tumeongezewa na interest za watu binafsi, yale wanasema mahaba ya watu binafsi.
Naam, naam.
Sawa sawa. Sasa ni kwa namna gani ushiriki mdogo huathiri uchaguzi, kaka Frank?
Ushiriki mdogo kwenye uchaguzi
Mm.
tuseme kwamba uathiri hasa kwenye swala la uongozi.
Mm.
Sawa. Kwa sababu kama ni uchaguzi tayari si ndio kwa hata ushiriki wa chache mtakuwa mmefanya tayari uchaguzi.
Mm. Mm. Mm.
Isipokuwa ni kwamba kwenye uongozi utaathiri kwa sababu moja.
Mm. Mm.
Kama wanaotakiwa kupiga kura ni watu 100, sawa?
Mm. Mm.
Tukajitokeza watu 20, tukapiga kura.
Mm. Mm.
Yule atakuwa kiongozi.
Mm.
Lakini anapokuwa kiongozi, wale watu 80 ambao hawakupiga kura na kwa mitazamo yao tofauti tofauti watakuwa ni wengi kuliko 20 tuliopiga kura.
Mm. Kura.
Kura.
Mm.
Alafu huyu anakuja kuwa kiongozi anaongoza watu wote 100.
Mm.
Sasa inaweza ikampa hata ugumu wa namna gani ya kutekeleza maendeleo, kwa sababu kundi ambalo alikushiriki kupiga kura ambalo litakuwa kinyume naye ndani ya muda wake uongozi litakuwa ni kubwa kuliko kundi lile lililopiga kura. Lakini kundi lile ambalo ni kubwa litakuwa na minongono mingi kuonekana kwamba labda kiongozi huyu sisi hatukumtaka, kiongozi huyu sisi hatukumtuma sisi kupiga kura wala hatukuchagua. Lakini wanasahau kwamba kumbe wao kwa sababu kundi ni kubwa wangepiga kura Wangemweka kiongozi wao wanayemtaka, ambaye muda wote wangeamua kwenda kumfuata, muda wote wangeweza kwenda kuzungumza naye, kwa sababu walimtuma wao na walishinda diwani wakienda kupiga kura.
Okay.
Lakini kwa kutoshiriki kwao kunasababisha hata kama ana jambo la kwenda ambalo anaona kiongozi huyu ningemtuma aende, anakuwa bado amebeba ile chuki, anaogopa kwamba nitaendaje. Yule atakuwa inawezekana anajua kwamba sikupiga kura au walimwambia kwamba sikupiga kura.
Kura.
Sasa nikienda inawezekana huyu sio sehemu yangu mimi. Lakini anasahau kumbe wakati ule ndani ya masaa machache ambaye aliona yeye anapoteza muda, kumbe angeyatumia haya yote ambaye anakuja kujutia, kama ule msemo wetu wasema majuto ni mjukuu. Yale anayokuja kujutia ni kwa sababu yeye ndiye aliyatengeneza bila kujua madhara yake mbeleni, lakini bila kujua kwamba kile anachokitengeneza ni mstakabali wa miaka yake mitano mizima ya kuongoza.
Baadaye. Okay.
Leo unahitaji labda ujengewe daraja, sawa, lakini daraja wewe ndio ulikuwa unamuona kiongozi yule anaweza kwenda kusimama sehemu au kwenye vikao vya maamuzi kwenda kutetea sehemu yake, sawa.
Okay.
Alafu mjaenda kumpigia kura, mmemwacha watu wachache 20 wameenda kumpigia yule mtu ambaye mnaona kabisa hana uwezo wa kwenda kuzungumza changamoto za lile eneo, ndio ameenda. Sasa unaogopa namna gani ya kwenda kumfuata?
Manake athari kubwa ni kwenye utawala.
Hatari kubwa itakuja kwenye utawala.
Manake kwenye kutawala kuna mnyima uhalali wa moja kwa moja yule mtawala kwa namna ambavyo anaweza akatawala vizuri, au nyinyi ambao mnaongozwa na huyo mtu, kwa sababu tu mtakuwa na haya pia hata ya kumfuata kudai maendeleo, kwa sababu hamkumchagua.
Yaani litakavyokuwa ni kwamba yeye atakuwa halali, sasa alichaguliwa, lakini ni kwamba nyinyi ambao mkumchagua mtakuwa mnaona haya ya kwenda, sawa, kwa ajili ya kudai maendeleo, kwa sababu hamkwenda kupiga kura na ni mtu ambaye mlikuwa hamtaki na mlikuwa mnamtaka, mjaenda kumchagua.
Kudai maendeleo.
Lakini pili ni kwamba mtasababisha maendeleo ya dumae kwa sababu vipingamizi atakuwa anakutana na vingi. Hata akiitisha mkutano zinaweza kazi zinatoka hoja sio za kujenga, ni za kubomoa, kwa sababu walio wengi kwenye ule mkutano ni wale ambao hawakumchagua.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja anasimama anakaa pale kwenye mkutano, lakini akiwa na kinyongo moyoni mwake kwamba huyu sio wa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo hata hoja ije nzuri ya maendeleo, yeye huyu hata ikubali, kwa sababu yule aliyepo anayeongoza sio wa kwake na kumchagua, na amechaguliwa na wachache.
Na amechaguliwa na wachache. Sawa sawa. Kwenye hilo kaka Ulisi unasemaje? Kwenye hilo la athari za ushiriki mdogo, watu wachache kwenda kupiga kura, athari yake kwenye utawala ni ipi? Ipi tabu yake inapatikana kwenye utawala?
Kwanza ni kufifisha sauti ya umma.
Sawa sawa.
Unajua viongozi tunapochaguliwa sisi kwa kura nyingi, maana yake umma ndio umesema.
Ndio.
Kwa hiyo hata wewe kiongozi ukisimama kwenye umma ukisema, umesema umma. Lakini kiongozi unapochaguliwa na kura chache, kwanza, jambo la kwanza, athari yake hamtapata maendeleo vile mnavyo kwa kasi ile ambayo
Unavyotarajia, mnaitarajia.
mnaitarajia. Kwa hiyo maendeleo pale katika sehemu ile ambayo ni kura zake zimepatikana ndogo, kwanza yatakuwa ni maendeleo machache, kwa sababu kwanza hata yule aliyochaguliwa japokuwa kwa kura ndogo, lakini hatofanya kazi kwa ule moyo, kwa sababu ameona kabisa eneo lile watu wamemkataa, ila amekuwa kiongozi kwa sababu wale wachache ndio aliamua yeye awe kiongozi.
Sawa sawa. Kiongozi. Sawa.
Kwa hiyo kwanza mnafifisha maendeleo ya eneo hilo husika.
Okay.
Hiyo ndo athari ya kwanza kubwa kabisa, kwamba maendeleo ya eneo lile yatafifia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza yule aliyopata yale mandate atakuwa hafanyi kwa ule moyo mkunjufu, kwa sababu anaona kabisa na watawala watu ambao hawakunitaka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wa dhati. Hawakunitaka. Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Lakini pia nyinyi wenyewe huku mtashindwa namna ya kumpush yule, kwa sababu nyinyi wenyewe pia mtaona haya, mtasema ah, huyu sisi hatukumchagua.
Mbona huyu sio mwenzi, sio hatukumta. Ni kweli. Ni kweli.
Waliomchagua unaanza kuhesabu, ah, si yule pale Abdulrazak yule, si yule pale fulani yule ndo alienda akamchagua.
Ni kweli.
Kwa hiyo ngoja tuende tukamfuatilie.
Ni kweli.
Kwa hiyo mnaenda kuwabebesha watu mzigo wa kwenda kuwasemea pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kumbe mngeungana na wale, mngekuwa mna sauti kubwa, mngekuwa mna nguvu hiyo ya umma na maendeleo na mambo mengine ya msingi yangekwenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Maana yake athari yake kubwa, kwanza tunapoteza sauti yetu kama umma, lakini pia tunapoteza nguvu yetu kama jamii.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa nina swali hapa, siondoke kwako.
Ndio.
Bado niko kwako. Nina swali moja la namna ya pekee hivi. Linasema jamii inaweza kufanya nini kuhamasisha watu wengi kupiga kura?
Jamii
Inaweza kufanya nini? Nini jamii ifanye ili kuhamasisha watu wengi kupiga kura?
Jambo la kwanza, kabla ya uhamasishaji, tunarudi kule kwanza, inahitajika elimu.
Sawa. Maana yake elimu ya mpiga kura.
Yeah, elimu hizi kuna sehemu tofauti.
Mm.
Unajua ukizungumza swala la elimu, watu watawekeza akili zao kwenye media ama kwenye warsha ama kwenye makongamano au semina.
Mm. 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 Mm.
Lakini kumbe elimu ya upigaji wa kura inahitajika kutoka sehemu zote.
Mm.
Yaani inatakiwa iwepo nyumbani.
Sawa sawa.
Nyumbani kuwe kuna elimu ya mpiga kura kwamba ukishafikisha wewe miaka, sasa hivi una miaka 15, 16, 17. Lakini huyu anatakiwa aandaliwe kwa baada ya miaka hii mitatu ijayo anakuja kuwa mpiga kura.
Mm. Mpiga kura. Mm.
Kwa hiyo elimu ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo elimu ya mpiga kura inahitajika, lakini pia somo hili la upigaji wa kura lianzie nyumbani.
Mm. Ndio. Sawa.
Lakini sio nyumbani tu, iwepo hata mashuleni.
Sawa sawa.
Mashuleni kwamba kule watu wanakwenda kwenye kidato cha 5, cha 6 tayari wale wanaenda kwenye utu uzima kidogo. Kwa sababu anakuwa na miaka 16.
Mm. Mm.
Yes.
17 manake miwili mitatu mbele kwenda kupiga kura sure.
Kwa hiyo tayari ana miaka miwili anakwenda kupiga kura. Kwa hiyo liwepo, mfano tulikuwa zamani tuna somo lile la uraia.
Mm. Civics.
Yeah, lile somo la uraia liingizwe ndani, mambo sio tu masuala ya kiuraia, lakini ingizwe na masuala ya upigaji wa kura, kwa sababu ndo moja ya uraia ambao, yani ule unapojivunia wewe uraia ndio pasi yako wewe ya kwenda kupiga kura.
Mm. Mm. Kura.
Kwa hiyo elimu inahitajika kubwa tu, masuala kwenye mambo ya dini, misikiti, makanisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Mm.
Huko nako wanatakiwa waambiwe wa viongozi wetu wa dini, maaskofu, makardinali, mashehe na maustazi na maimamu, wawaambie waumini umuhimu wa kwenda kupiga kura.
Sawa. Sawa. Wa kupiga kura. Sawa sawa. Nashukuru sana. Kaka Frenki, jamii inawezaje inaweza kufanya nini ili kuhamasisha upigaji wa kura kwa wingi?
Jamii ambacho inatakiwa ikifanye, au tuseme watu wachache ambao wanayafahamu umuhimu wa kupiga kura wanatakiwa kuwaelimisha na watu wengine.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano, mimi kama naishi nyumba ya kupanga, labda ina kaya labda sita.
Mm. Mm.
Ndani ya kaya sita, labda mimi peke yangu kaya yangu moja ndo nafahamu umuhimu wa kupiga kura, lakini zile kaya zingine tano hazifahamu umuhimu wa kupiga kura, na tunakaribia wakati wa kupiga kura.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ikifika mida ya jioni ambayo tunakutana kwa mazungumzo, nadhani na hili liwe jambo la msingi la kuanza kuelimishana kwa nini tunapiga kura na tunaonaje hali ya kiuchaguzi, tunaonaje viongozi na sera zao waliokuja kuzinadi, tunahisi ni nani kutokana na jiografia ya sehemu yetu tulipo, ni nani tukimtuma tukienda kumchagua kweli tutakiona kile tunachokitaka kitabadilika.
Mm. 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 Sawa sawa.
Tukifanya hivyo, yule mtu akielimika, inawezekana na yeye pia akikutana na mtu mwingine naye atamuelimisha.
Kwa maana hiyo tusiachane kwenye makundi tunayokutana wakati wote.
Tusiachane, na tukikutana,
Aidha tukikutana kwenye makazi, kazini kwetu, tukikutana kwenye sehemu ya baraza, ya mazungumzo, mapumziko ya jioni, basi tuambiane.
yani jambo lazima tuambiane, kwa sababu uchaguzi ndo unabeba maisha yetu, ndo unabeba mtakabali wa mipango ya maendeleo aidha ya sehemu husika, lakini na ya kwangu binafsi.
Sawa. Sawa. Okay.
Sawa. Kwa hiyo ule tukipuuza, ina maana tunapopuuza tunazorotesha maendeleo hata ya sisi binafsi, sio ya mtaa tu wala kata wala taifa, hata ya mimi binafsi yanazoroteka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Lakini kingine cha jamii kufanya ni kwamba ni kuamua kuweka elimu kama alivyosema brother hapa.
Sawa. Mm. Ndio.
Elimu hii ianze mashuleni.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Ianze mashuleni, na mashuleni mimi niende naye kinyume kidogo, tusianze kwa watu wa sekondari, kwa sababu pale unakuwa tayari miaka miwili inaweza kaa ni michache.
Ndio. Mm. Mm.
Tuanze nalo msingi huko.
Mm.
Sawa. Kama ambavyo tunafundisha historia, tunafundisha sijui labda mambo ya uzalendo, tuanze naye msingi huku ili ajue upigaji kura ni nini, kwa nini tunapiga kura.
Mm. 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 Mm.
Sawa. Ili aelewe kwamba tunapiga kura.
Awe na hamu mapema, anatamani muda ufike nikapige kura.
Awe na mapema ya kujua kumbe mimi namna ninavyoona hapa, namuona mwalimu anakuja anakaa mbele yangu darasani, yaani matokeo ya waliotangulia wakapiga kura, ndio maana mwalimu analipwa mshahara, yuko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini namna darasa nilivyo, niliko kwenye darasa naona ubao, naona kuna madawati nimekalia, ni matokeo ya wale waliopiga kura nyuma, ndio inasababisha hivi viwepo, ili aelewe kwamba akiwafundisha hasara kwamba wasingepiga kura nyuma, nyie msingepata madawati.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa.
Naam.
Na nimeelewa. Una ziada kwenye hilo?
Kwenye hilo kaka, mimi sina la ziada.
Nadhani washamaliza wenzangu.
Sawa, basi mimi niwashukuru sana mpaka wakati mwingine. Sauti Yako Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Ni mimi Abdurazaki Maduga. Asanteni sana mpaka nikiwahitaji wakati mwingine, pia msituchoke.
Asante.
Asante sana.
Asante pia.
Nawashukuru sana.
Asante.